Mtazamaji, karibu sana kwenye mazungumzo ambayo utayasikia hapa na kutazama pia kwenye nafasi nzuri kabisa. Tunakukutanisha na kijana hapa utakwenda kumsikia yeye anaitwa nani, lakini ni maarufu sana kwa jina la Mr.
James Kiwale.
Ukimwi. Kwa nini anaitwa Mr. Ukimwi? Yeye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini ameamua kujiweka wazi. Kwa nini ameamua kujiweka wazi na namna anavyoishi na jamii? Tunaungana naye hapa. Mr. Ukimwi, mambo vipi?
Safi ndugu yangu, mambo mengine?
Mimi niko vizuri. Kwa nini unajiita Mr. Ukimwi?
Najiita Mr. Ukimwi kutokana naishi na virusi vya ukimwi. Sina ukimwi ila naishi na virusi vya ukimwi.
Unavyosema huna ukimwi na unaishi na virusi vya ukimwi unamaanisha nini?
Namaanisha sijapungukiwa nguvu ya mwilini ile ambayo tunaita kinga maarufu, kinga chembe chembe nyeupe za seli zinazokaa kwenye seli za damu.
Okay.
Ndio maana maisha naishi na virusi vya ukimwi ila sina ukimwi. Ningekuwa na ukimwi ningekuwa nimelala kitandani, wananiletea machungwa, maji, soda, wananinyanyua, wananiweka juani pale na naishi nakuwa na ukimwi, lakini sasa hivi sina ukimwi, naishi na virusi vya ukimwi.
Okay.
Yeah.
Nataka kufahamu jina lako kamili unaitwa nani ambalo umepewa na wazazi wako?
Naitwa James Edison Kiwale.
Okay.
Yeah.
Jina la Mr. Ukimwi lilikuja mara baada ya kugundulika una maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Hapana, nilivyokuwa Dar es Salaam, nilivyogundulika na virusi vya ukimwi, niligundulika Dar es Salaam katika hospitali moja inaitwa Ali Juma, iko Kariakoo kwa nyuma hivi ya Wahindi ile, nakumbuka ilikuwa ile ni hospitali ya Wahindi inaitwa Ali Juma. Nilipogundulika pale naishi na virusi, kwamba nimegundulika na virusi vya ukimwi, lakini ndugu zangu walinyong'onyea sana, hata mwenyewe nilinyong'onyea sana. Na kingine kikubwa kilichosababisha wanipime hiyo afya, nilikuwa na kimelea. Kimelea kiko shingoni, au kwa Kiswahili wanasema kilimi.
Ah, Kirimi.
Yeah.
Okay.
Kile kilinikondesha sana na nikakonda sana. Na mpaka dakika ya mwisho watu wakajua kwamba huyu kutokana na tabia zake na mambo yake atakuwa labda yuko hivi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ulienda kwenye hiyo hospitali kwa sababu ya matibabu ya kupima tatizo la hicho kirimi au kupima kwamba una maambukizi ya virusi vya ukimwi?
Nilienda katika ile hospitali kwa kupima kifua kwa sababu nilikuwa nakohoa sana afu nazidi kukonda bila kugundulika ugonjwa ni nini.
Ilikuwa ni mwaka gani hiyo?
Ilikuwa ni mwaka 2003.
Mara baada ya kufanyiwa vipimo, madaktari wanakupa majibu kwamba wewe una maambukizi ya virusi vya ukimwi. Uliipokeaje hiyo taarifa?
Kwa sababu hii taarifa hii kipimo changu mpaka kupata majibu nilichukua ndani ya miezi 9.
Miezi 9.
Yeah.
Kwa nini walichelewesha kutoa majibu wakati sasa hivi ukienda hospitalini unapima siku hiyo hiyo na muda huo unapata majibu?
Ilikuwa sio kipindi hichi. Kipindi kile ulikuwa unaingia unapima mwezi huu, unakaa miezi miwili, unapima mwezi huu anakuambia njoo mwezi unaokuja, unaacha kwa katikati unafuata mwingine. Tena tena utapima tena unaacha katikati unafuata mwingine. Kwa hiyo nilitembea ndani ya miezi 9 kuja kupata jibu langu.
Mara baada ya kupokea majibu hayo ulipokea vipi?
Na majibu sikupokea mimi. Majibu alipokea dada yangu ambaye alikuwa amenipeleka katika ile hospitali kwamba huyu mtu kwa sababu anaona nakohoa sana afu nakonda afu hawajui kitu ni nini.
Okay.
Kwa hiyo dada yangu akasema bwana, naombeni mcheki afya kiujumla. Basi kunicheki afya katika miezi hiyo yangu 9, kwa sababu nimeenda mara miezi 9 hiyo, nimeenda kama mara 3, na naenda nakaa tena uje mwezi fulani, naenda tena nakaa uje mwezi fulani, naenda tena. Mwezi wa mwisho sikupata majibu mimi, ila dadangu alipewa majibu. Na kuto kuja kujua kwamba huyu ana majibu tofauti, kwa sababu alivyotokea tu kutoka kwa daktari, anavyoniangalia alikuwa anatoa machozi.
Anatoa machozi nani, kwa maana ya dada yako au daktari?
Dadangu anatoa machozi, ina maana ameshapata majibu ambayo hakulizika nayo katika kwa daktari.
Kwamba Mr. Ukimwi tayari ana maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Kwamba huyu mtu sasa.
Sasa kama dada yako alikuwa analia, hali yako wewe ilikuwaje?
Dadangu tu alianza kulia hospitali, lakini nilipofika nyumbani akatoa ile taarifa, wadogo zangu, ndugu zangu basi waliipokea, lakini kuna wengine walinyong'onyea sana. Na mdogo wangu anaitwa Izdogi. Anaitwa Izdogi, huyu ni msanii. Au jina lake kamili anaitwa Isa Isaya. Umeona? Yuko Dar es Salaam huko huko. Lakini naye alisikitika sana kwa sababu nilimwachia ziwa mimi. Akasema kaka, hivi unakufa? Nikasema hapana mdogo wangu. Siwezi kufa.
Okay.
Yaani siwezi kufa.
Kwa nini ulisema hapana huwezi kufa?
Siwezi kufa kwa sababu nikajua haya ni mapito tu. Japo nilishazika ndugu zangu wengi, rafiki, ndugu jamaa na rafiki kupitia magonjwa haya. Kipindi kile wanaita Lugandaganda, ndo ulikuwa mdogo sana. Wakati Lugandaganda ndo nakumbuka.
Ya, na kipindi hicho ilikuwaga ukigundulika una maambukizi ya virusi vya ukimwi, baadhi ya watu, ndugu walikuwa na tabia ya kumtenga mgonjwa wa namna hii. Kwako wewe ilikuwaje? Hawakukwanza kutenga ndugu zako, majirani zako?
Hawakunitenga kwa sababu mimi nakumbuka ilikuwa mwaka 1995. Alikuja dadangu mmoja alikuwa anaishi Mbeya. Akaja hapa Makambako kwa ndugu zangu, kwa sababu yeye alikuwa ni mtoto wa mama mdogo. Ameshatoka huko Mbeya, ameshapatwa na majanga. Kipindi hicho walikuwa wanaita AIDS. Wanaita AIDS. Kwa kweli yule pale tulikuwa anahudumiwa,
Alikuwa na changamoto ya ugonjwa huo.
Ndio maana yake. Ndio maana nikagundua kwamba kumbe mtu ukiwa huko hivi unatengwa.
Okay.
Yule pale alipewa vyombo vyake vya chakula. Kikipikwa chakula na sahani zake za kupakuliwa. Na anawekewa sehemu yake. Na akisha kula chakula vyombo vyake vikitolewa vinawekwa kwenye maji ya moto vinaoshwa. Na ambayo mtu akumhudumia ni mtu huyu Na nguo zake anafua mtu huyu.
mmoja.
Anayemhudumia ndo anafua na nguo zake. Umeona?
Sasa nataka kufahamu kutoka kwako, na ulishaona wakati huo ndugu yako huyo ambaye alikuwa na changamoto ya ugonjwa huo.
Yeah.
Na wewe sasa umeshagundulika una tatizo hilo. Kuona kwamba ile hali, vile vitendo ambavyo alikuwa anafanyiwa ndugu yako huyo hata vinahamia kwako sasa?
Hapana, kwa sababu niligundua kwamba sasa, kwa sababu kitu kishakijua hakikupi shida.
Okay.
Yaani kitu kishakitambua hakikupi shida. Kwamba umejua kwamba sasa hapa ni mko vipi. Weka uwazi ili upate kusaidiwa.
Okay.
Ukiwa na maradhi ukiyaficha atakukumbua.
Okay. Tuambie sasa, mara baada ya kupokea hiyo hali ya kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, mara nyingi tunaona watu wanaanza kutumia dozi. Kwa kweli kwaje?
Kwangu mimi kwanza kipindi kile hawakutaka kunianzishia dozi kwanza, kwa sababu akasema nenda kakate hicho kidubwasha kikubwa kilichokuwa kinatesa kimelea ambacho kinaitwa kirimi.
Hicho kirimi hicho.
Nenda kukata sehemu moja inaitwa Bagamoyo. Hiki kikatwa hospitali. Kinakatwa kwa waganga.
Okay, ukaenda kukata. Ulivyokata sasa hukurudi kuendeleza dozi sasa.
Nikata. Nilivyokata nikarudi nyumbani, kwa sababu kule mganga anakupa dawa yake ni ndogo tu, kwa sababu kinapona ndani ya wiki tu.
Okay.
Akanipa, bwana utakula mahindi, utakula vitu vikavu vikavu. Kitakuwa kuanguka kidonda kitakuwa sawa. Nikasema sawa, na kweli ndugu zangu walinihudumia, dadangu alinihudumia kwa hali na mali. Kwa sababu kila akiniona nimekaa sehemu katika niko Dar es Salaam pale nimekaa nyumbani hivi. Nikikaa akiona nimekaa peke yangu nimetulia na nimetulia kimya hivi. Alikuwa anungunika, anajua kwamba tayari huyu bado ana mawazo yale ambayo alikopata hospitalini.
Okay. Nataka kujua dawa ulianza kutumia muda gani?
Dawa sianza kutumia mpaka saizi.
Kwa nini sasa? Na una miaka mingapi tangu natambua una maambukizi ya virusi vya ukimwi?
Toka mwaka 2003, ukipiga hesabu saizi unaipata. Unaikuta saizi ni mwaka 2020 na ngapi? 25.
Ni parefu kidogo.
Ni parefu kidogo, na miaka kama 10 na
Hukupewa ushauri na madaktari kwamba utumie dawa?
Hapana, madaktari wenyewe ndio wa kutoa ushauri ni wao kwamba saizi uanze kutumia dawa. Ni wao.
Okay.
Ndio maana nilikuwa ninaenda katika vipimo, nikipima wananiambia nipime urefu, napima urefu fresh. Naruhusiwa. Una shida yoyote mwili unakusumbua? Naambia hapana. Hamna kitu kinachokuuma? Hapana. Una muda mwingine kinakuwa kinagonga kichwa. Kigonga kichwa taka kuruka kuna maumivu maumivu. Tumia Septrin, kuna dawa inaitwa Septrin.
Inasaidiana sana dawa zetu hizi zingine.
Okay. Sawa, wakati huu ulikuwa na umri wa miaka mingapi wakati unabaini hilo tatizo?
Nikwambie ndugu yangu, kwa sababu muda ule nahisi kama ni, yani nahisi kwa sababu nakumbuka kwenye miaka kama kwenye 19 20.
Sasa ukijaribu kuangalia umri huu bado ni umri mdogo sana.
Na ni sahihi.
Kwako wewe
Ndio maana mtoto wangu wa kwanza nimepata umri mdogo sana, na mtoto wangu wa kwanza mwenyewe ukimuona saizi, mimi mwenyewe naonekana kama ni mdogo wake, kwa sababu ndevu amefuga kuliko mimi.
Okay.
Yeye mwenyewe ana mwili kuliko mimi.
Kwamba ni mkubwa kuliko wewe.
Akionekana ila ni mwanangu, ila mtu akimuona anajua huyu mdogo wake au
Tuambie sasa, katika kubaini kwako sasa, ulipataje maambukizi haya ya virusi vya ukimwi? Tunajua njia za maambukizi ya virusi vya ukimwi
ziko nyingi.
ziko nyingi. Wewe ulivyojaribu kubaini ukaona ni ipi njia ambayo yawezekana hii ndio njia ambayo ilikuwa chanzo cha wewe kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi?
Yeah. Mimi najua wala hamna, kwa sababu virusi vya ukimwi huambukizana kutokana na kuna ajali, kuna vitu vyenye ncha kali. Lakini kwa mimi ninavyojijua mimi, kipindi changu hicho wakati cha Wensam Boy.
Ujana. Ujana maji ya moto.
Yeah. Nilikuwa naruka bilikana
Kule kule da.
niko Dar es Salaam hapo. Umeona? Naenda Dar West humu, kitambaa cheupe. Nilikuwa naruka sana viwanja. Nikirudi Makambako hapa, tour zilikuwa ya kwangu. Warembo kibao. Sasa najua tu kwa sababu kuna kitu kimoja mdogo wangu nataka nikwambie leo hii. Mshikaji wangu mmoja, ila Mwenyezi Mungu amrehemu, aishapotea mbele zake. Yeah.
Hiyo sehemu ndo naamini yawezekana ndo siku ambayo ulipata.
Na mimi nahisi kitu kama hicho kwa sababu tulibadilishana wanawake. Yeye alikuwa na mwanamke na mimi nilikuwa na mwanamke. Tumepanga guest moja. Double. Mimi nimelala kitanda kile na mwenzangu amelala kitanda cha huko. Yeye na demu wake na mimi na demu wangu. Lakini ifikia wakati usiku, unajua pombe, kwamba bwana tubadilishane mwanamke, mimi sasa nimechoka. Wewe njoo lala huko, mimi niende nije kulala huko.
Sasa kwa nini mlikuwa mnafanya hivyo?
Ndio maana nakwambia hivi, harakati za enzi hizo wakati kwamba sasa mimi natoka kitanda kile nahamia kitanda cha mshikaji, mshikaji anaamka huku nahamia kule.
Kipindi hicho ulikuwa bado hujaoa?
Nilikuwa bado sijaoa.
Okay.
Nilikuwa bado sijaoa. Siwezi ninapokuwa na mwanamke wangu siwezi kufanya ujinga.
Ulikuwa bado.
Mwanamke wangu ananitosha sana. Siwezi kufanya ujinga.
Okay. Bado tuko na mahojiano na ndugu yetu anaitwa Mr. Ukimwi, ndio jina ambalo ameamua kujiita yeye, na hapa unapopaona hapa ni nyumbani ambapo anaishi bwana Mr. Ukimwi, ambaye yeye ameamua kuweka wazi namna ambavyo anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Mr. Ukimwi, unatuambia kwamba wewe kipindi cha ujana, ujana wako uliutumia vibaya.
Ni sahihi kabisa.
Na leo hii tunavyozungumza uko na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Yeah.
Ni mara chache sana watu kuweka wazi kwamba wana tatizo la maambukizi ya virusi vya ukimwi. Wewe kwako hujaona shida, umeamua kuweka wazi.
Yeah.
Kwa nini umeamua kujiweka wazi?
Nimeamua kujiweka wazi kutokana na hali halisi nilionayo. Nisije nikaanza kunyauka hapa akajua kwamba huyu jamaa, akaanza kunijadilia mtaani kwamba huyu jamaa amenyauka, saizi atakuwa na ukimwi, huyu atakuwa na ukimwi, anakonda hivi. Hapana. Ili mtu ajue hata nikifa, nikianza kunyauka, ajue kwamba Mr. Ukimwi yule saizi muda wake umechoka. Umeelewa?
Okay.
Usimwogope mtu kumpa shida yako.
Okay.
Kama una shida usifiche shida.
Hali hii ya kuishi na virusi vya ukimwi uliizoea kwa muda gani?
Nilizoea pale kipindi kile niko Dar es Salaam kule, nilikuwa naingia kwenye semina ukumbi mmoja hivi. Sema nimesahau kidogo. Nikakutana na watu wenye wana magari yao, wana afya zao, hapo wote nikutana kwenye semina. Ndio pale akili ikaja kwamba kumbe nawaza mimi kumbe hivi. Tukawa tunakula vizuri kwa sababu ukiingia kwenye semina Chai unakunywa kwenye semina, chakula cha mchana kwenye semina. Unakaa Jumatatu unaingia kwenye semina, Jumanne unaingia kwenye semina, Jumatano unaingia kwenye semina. Unapotoka kwenye semina Jumatano unatakiwa upewe 50,000. Upewe unga wa ulezi wa lishe kilo 2. Upewe sukari kilo 2. Upewe maharage kilo 2. Upewe, kuna zamani kwa kuna unga wa nani wa maziwa kama unakumbuka. Unga wa maziwa ule tunapewa, alafu napewa na 50,000
kwa ajili ya kujikimu.
Ya kujikimu.
Okay. Sawa. Ulivyokutana na watu wengi ambao ukaona wako na hiyo hali ya maambukizi, ukaona ni jambo la kawaida.
Nilizika sana. Kwa sababu hata upimaji wa uzito, huu uzito leo na uzito eti mtu anakaa kwenye mashine eti anasoma uzito hivi. Alafu anasema, mimi na uzito fulani. Uzito sisi tulikuwa tunapimiana kwenye bango bango. Unajua bango bango?